Tuna kizazi cha wanaume ambacho kimekuwa mafailure, lakini nasikitika ya kwamba hawakutaka, wamedogofishwa, wamenyong'onyezwa. Mwanaume kwa kawaida ni gamer. Mwanaume ni mtu wa mashindano. Mwanaume ni mtu wa kutaka kusifiwa, kuambiwa anaweza, kuambiwa ana nguvu. Lakini kwa bahati mbaya unaweza ukaoa kichefuchefu na kakudogofisha, kinakwambia huwezi kwenda, we ni mnyonge, we ni mtu wa hovyo, ukoo wenu wasomeki, hamna mtu atainuka kwenu, na ukaamini hayo maneno na ukadogofishwa ndani, ukashindwa kufanya biashara. Let me tell you, Tanzania haina tatizo la nguvu za kiume, ina tatizo la mteru. Unapigwa maneno mpaka unasinyaa. I'm telling you. Unaambiwa maneno mpaka hamu ya tendo inaisha. Na hayo maneno yanapopiga kwenye ubongo, hata misuli inasinyaa. Mwisho wa siku kajamani kama kanapotea, kanarudi ndani. Wanaume hawa wanaweza kufanya maajabu makubwa. Watie moyo, waambie mmejaribu, waambie mmejitahidi, waambie mmefanya. Empower them. Kazi ya kwanza ya mwanamke ni kuwa cheerleader, kumshangilia mume wake, kumwambia hakuna mwanaume kama wewe, wewe ni kichwa, wewe ni baba bora, hili unaweza. Ndiyo kazi ya mama. I'm telling you. I'm telling you. Lakini unapokuwa na wanawake ambao hawajui nafasi zao. Nilisema kitu kimoja kwenye mtandao one time, nikasema gender emancipation and feminism is not war against men. Ukombozi wa mwanamke si vita na mwanaume. No. We are in the same boat. Tuko katika boti moja. Ikizama tumezama. Why are we fighting? Kwa nini kushindana? Sasa mama akipata nafasi akaanza biashara, akaenda Uturuki, akarudi, akaenda China, akarudi, anaanza kukuona wewe ambaye hujafika hata Nairobi hapo ukavuka mpaka, anakuona failure sana wewe. Anaanza kukwambia wanaume wenzako, why? Wewe ukishinda nimeshinda. We're in the same team. Ndio maana kuna wakati unaangalia mpira unaona Cristiano Ronaldo anatoa pasi mwingine afunge. We're in the same team. Ushindi wako ni wa kwangu. Hatupigani sisi, hatupambani sisi, tunategemeana. Mwanamke na mwanaume wanapaswa kuwekeana migongo kwamba mimi napiga adui huku, wewe piga adui kule, lakini tunalinda cha kwetu hakitaharibiwa. Tunalinda nyumba yetu haitabomboka. Tunatetea nyumba yetu haitaharibika. That is who we are. So panahitaji, okay. Na kazi ya mitume na manabii ni kujenga misingi iliyobomoka. Sasa mitume hatuji kuhubiri pumba. Mtume haji kukufurahisha, haji kuhubiri unachotaka kusikia, kwa sababu ambacho umetaka kusikia umesikia miaka yote na hauna matokeo. Unahitaji neno jipya la kukutoa pale ulipokwama kwenda mahali umeandikiwa.
So wale wa baba wenye tuko hapa na wamama wenye tuko hapa na wao wanasikia kupitia redio na social media mbalimbali za Ngurumo, nataka mfahamu ya kwamba gender emancipation is not war against men. Shetani anafahamu. Na nipo naenda kwenye somo kifupi tu. Kifupi tu nikubariki niende. Leo ni intro, nitakuja siku nyingine kuhubiri. Hii ni intro. Shetani anafahamu mama hana urithi. Meza kwanza, check hii meza. Let it down, let it down, let it down. Shetani anafahamu mama hana urithi, na ndio sababu amepiga makanisa yamejaa wamama, wa baba hawako. It's a strategy. The mother doesn't bless. Soma maandiko. Hakuna pahala ambapo Sara akambariki Isaka. Hakuna andiko. Hakuna pahala ambako Rebeka akambariki Yakobo. Hapana andiko. No matter how cheap a man is, he's carrying the blessing. Baba anaweza akakutamkia ukaenda pale hajawahi kufika. Nimetoka ukoo ambao hapakuwa na wachungaji. Mimi ndio mchungaji wa kwanza kwenye ukoo, wa kwanza. Wa kwanza. Lakini wiki mbili kabla baba yangu afariki, alikuwa nyumbani kwangu. Nilikuwa nakaa Mbezi Beach somewhere Dar es Salaam. Akaja nyumbani kwangu, kwa nimepanga tuki apartment fulani, vyumba vitatu sijui. Akaja pale. Alipokuja asubuhi nikasikia kumbariki mzee. Nikaenda ndani kwangu, nilikuwa nimenunua suti mpya nzuri tu za madhabahuni za kuhubiria. Najipenda kitambo, sijaanza leo, tafadhali. Tafadhali. Sijaanza leo. Nikachukua suti kali kabisa na viatu na mkanda. Nikachukua suti nzuri na shati na mkanda na koti na vesti na viatu vipya. Nakumbuka viatu vilikuwa vya 300,000. Nikampa mzee. Baba, hivi vya kwako. Akaniangalia akasema, kwa nini? Why? Kwa sababu ni mzee ambaye amekuwa kinara kwenye ukoo. Amebeba matatizo ya kila mtu. Ni mtu ambaye anakimbiliwa na kila mtu, lakini hana wa kukimbilia. Ni mtu ambaye kila mtu anatarajia mikono yake mbariki, lakini hana anayembariki. Hana anayemkumbuka. Baba yangu aliishi maisha ambayo hata anaumwa, alipata shida ya uti wa mgongo, akawa amekaa chini hawezi kutembea, lakini bado ndugu zake wanampigia simu kuomba msaada na anawatumia pesa akiwa amepooza amelala. Those are men and they never complain. Hawanunguniki. So nilipompa ile suti, nikampa viatu, nikampa mkanda na vesti na kila kitu. Baba akasema kwa nini? Nikamwambia wewe ni baba, nibariki. Akamwambia piga magoti. Hakuwa ameokoka. Alikuwa Mkatoliki. Baba aliniombea, mimi ni Mkuria. Kwa mara ya kwanza nilimsikia mzee anaomba kilugha. Alinibariki Kikuria na akanitemea mate kichwani. For the first time. Wiki mbili mbele mzee akafariki. Suti niliyompa na viatu na mkanda ndio amezikwa navyo. Aya, kaniroge. Niteremshe. Nipige kwenye mtandao. Shangaa napanda tu. Napanda tu. Baba alitamka akasema mataifa yatakuinamia. Baba alitamka akasema utaenda mbali. Akasema mkono wako utalisha ndugu zako. Baba alitamka, na unataka utaki, mimi nimebarikiwa. Unataka utaki, mbele naenda. Unataka utaki, nitakuwa mkuu, kwa sababu baba alinibariki.
Sasa shetani anafahamu baraka imebebwa na baba. Ndio maana atakuletea ugomvi kati ya baby daddy na baby mama. Aha. Alafu baby mama anasema baba yako ni shetani. Anamwambia mtoto wa kiume baba yako ni shetani.